Kwa zile timu ambazo wamepangiwa kwa upande fulani, unafikiri wanaweza wakaondoka kwa upande fulani, wanaweza wakatoboa?
Simba na Yanga klabu bingwa ni zulia kwenye msikiti. Timu walizopangwa nazo zulia kwenye msikiti, kwa sababu ni jambo ambalo linarahisisha ibada, linarahisisha waumini kukaa kwa utulivu. Tafsiri yake ni nini? Hizi timu walizopangwa nazo ni timu ambazo hazina status kubwa, hazina rekodi kubwa ukilinganisha na timu zetu za hapa nyumbani. Lakini pia hatujaziona kuna ushindani mkubwa ukilinganisha na timu zetu hapa nyumbani. Ila kinachotakiwa ni kuwa na angalizo, kwa sababu moja, hizi timu ndo zinachipukia. Ukatazama Wiliete ndio timu ambayo inachipukia sasa. Gaborone timu ya siku nyingi, lakini haikuwahi kuwa na rekodi kubwa barani Afrika. Simba na Yanga rekodi zao zinajulikana. Yule anaishia group stage msimu uliopita, mwingine anakwenda finali shirikisho. Sasa kwa nini nasema zulia kwenye msikiti? Ni kwa sababu moja, inaonekana timu walizopanga nazo nyepesi, lakini wakati mwingine isiangaliwe rekodi na namna zinavyoonekana.
Nyepesi.
Tuheshimu nidhamu ya kucheza nazo kwa ukubwa uliokuwepo. Lakini sasa hivi mvuto upo kwenye timu zetu, namna ambavyo zimebadili dira. Kwa mfano Simba safari hii tunaona wameanza kudili na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kuiboresha timu yao kuwa katika ushindani. Kadhalika Young Africans wamebadilisha muundo wa timu yao, tengeneza wachezaji ambao pia wanaongeza chachu kwenye timu, na haswa wakisema wanaboresha shabaha kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hivyo wana kikosi cha makombora ya masafa marefu Young Africans. Sasa nini nasema? Kwa hivyo ukiangalia muundo wa hivi vilabu, ndio maana nikasema hii ni zulia kwenye msikiti, linarahisisha ibada, mambo yanakuwa mepesi kwa sababu ya aina ya timu zinazokutana nazo, lakini zisipuuzwe, hazijafika hapa kwa bahati mbaya. Discipline yao kuzielekea michezo itakuwa ya ushindani sana. Ukubwa tu ni hao wakubwa wacheze kikubwa na nidhamu ya ukubwa. Kiuhalisia kila mmoja ukimtajia mtu kama Wiliete, timu imeanzishwa mwaka 2018, inatazamika kama timu changa na ngeni, sio? Lakini wako Pyramids wamefanya surprise msimu uliopita, sio timu ya siku nyingi sana. Maana yake uwekezaji ndio unaamua kwenye mchezo. Na Wiliete uwekezaji ndio umefanya waonekane bora. Sasa kuelekea kucheza na timu kama Young Africans, ukiwatazama wale Simba kucheza na Gaborone kutoka Botswana ambao mara kadhaa imekuwa ni timu inayoshiriki shiriki, lakini kupata ule ushindani mkubwa, tunaona timu zetu ziko juu. Kwa hiyo kwa records, performance na status hizi timu wanazocheza nazo ziko chini. Lakini wakati mwingine football haitazamiki hivyo. Tunao mfano hapa. Simba waliondolewa wakiwa wametoka robo finali msimu uliopita, wakaondolewa na UD Songo hapa. Wakati huo ndo wakampata Jose Luis Miquissone. Kwa hivyo rekodi kama hizo zipo. Nidhamu ni namna ya kucheza na hizi timu kwa utulivu, lakini kirekodi na namna kundi lilivyo ama namna walivyopangwa timu zetu, tunaona ni zulia kwenye msikiti, litarahisisha ibada. Ni haziwezi kutia ugumu mkubwa, japo zinatakiwa ziwekewe tahadhari. Yeah.
Sasa lakini ukiangalia katika upande wa Yanga, tukiangalia kwa swala la kimataifa, msimu ulioisha Yanga aliishia makundi, hakufika hata robo. Je, unafikiri kwa sasa hivi unampa mbinu gani au afanye nini au mistake gani aweze kurekebisha?
Kwanza ni makosa sana kuzungumza Yanga msimu uliopita, tunasubiri tuione hii ya sasa ambayo imeboresha nguvu. Kwa hivyo Yanga ya msimu uliopita hatuwezi kusema ni hii, kwa sababu hii ya sasa hatujaiona ikiwa imeboresha nguvu. Fasiri yake ni kwamba watakapoanza kutupa ile grit display ya timu yao kwa msimu, tunaweza kuona mambo tofauti, lakini tunatarajia tofauti kwa sababu tunadhani wamefanyia kazi mapungufu, na ndio maana tunasema timu yao inabadilika. Jana au si juzi nimemsikia Engineer Hersi, moja ya maeneo ambayo pia nilikuwa na shaka nayo, wanasema bado wanahitaji kuongeza beki wakati ambao ndio pengo ambalo wamebaki nao Young Africans. Katika maeneo yote muhimu ambayo tulilalamika msimu uliopita wamesajili, isipokuwa tulisema kwenye back four yao waongeze mtu wa ziada, nao nimesikia wana mpango. Sasa hiyo ni mipango, matokeo ni vile timu yao itakapo display. Kwa ni haraka kama hiki wanachokisema kitakuwa na tija, kwa sababu kwenye football moja ya kitu ambacho kinatazamika ni tactical considerations. Kama kweli mnasema timu ina shida hapa, ina shida hapa, ina shida hapa, mkaboresha halafu ikawa na majibu ambayo ni sehemu ya mpango wenu, inakuwa jambo jema. Ndio nikasema kwa haraka, wala haihitaji sasa hivi kuzungumza sana. Msimu uliopita tuliwaona ndio walifiria pale. Msimu huu tusubiri tuone hayo maboresho. Na hata Simba Sports Club, nani kaiona Simba?
Hiyo.
Kwa nini useme timu mbovu? Umeiona?
Hapana.
Lazima tusubiri tuone, kwa sababu wote hawa wamefanya tactical considerations, wameangalia mambo muhimu ya kuboresha timu yao. Unaangalia athleticism, ulikuwa unakosa nini kitu msimu uliopita? Ulikuwa unakosa wachezaji wana speed, wana endurance nzuri, wana defense, lakini wanapata coordination kuisaidia timu. Sajili ya sasa imekuwaje? Tumeona wameangalia experience based signing, wamepata wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wanakwenda kutengeneza timu. Kwa hivyo tunasubiri tuone great display watakaotupa. Kwa hiyo sasa hivi kuanza kusema Simba msimu uliopita, Simba msimu, tusubiri tuione ya sasa, kwa sababu ndio iko inapikwa sasa. Kwa sababu huwezi kusema chakula kile na hiki hiki hujakiona. Kwa hiyo tusubiri tuone, ndio tutafanya comparisons kwamba hii na ile ikoje. Lakini hakika yako maeneo ambayo Vilabu vimeangalia marekebisho mara kadhaa. Timu ya mpira wa miguu ukiwa unairekebisha unaangalia sehemu ambayo ina tabu ili ufanye squad harmonizing, na ndicho ambacho nimekiona kwa Simba na Young Africans. Kwa hivyo tusubiri tuone, lakini kiukweli mimi natazama matumaini kwa sababu wamefanyia kazi mapungufu. Msimu uliopita tulisema Young Africans washambuliaji, kiungo mchezeshaji bora, tuone advanced playmaker, tuone deep six apate mbadala wa Halid.
Wamefanya kazi.
Tumeona ndio akina Bala Musa Conte wameingia. Simba Sports Club, malalamiko yetu makubwa ni kukosa mshambuliaji mkomavu mwenye kila touch. Yuko Jonathan Sowah, kila mtu muulize, kuna mtu ana wasiwasi na Soa? Hakuna. Tumeona baadhi ya maeneo uboreshaji wa usajili wametajwa baadhi ya wachezaji, lakini tunasubiri tuone wakiwa na display na timu. Kwa hivyo sina shaka na hizi timu, ninachosubiri kuona walichokuwa wamekiandaa,
Ukiangalia kwa upande wa Yanga huo huo ni kwamba timu ambayo ndio kukutana nayo kwa upande mwingine ni kama vile haifahamu vizuri. Kwa kuwa unafikiri ni kuna ugumu gani wa kucheza na timu ambayo Yanga haifahamu?
kwa maana ya kucheza na timu kama ambayo haifahamiki.
Fahamiki. Hawajui kabisa.
Kazi ya football, timu inaweza kaa sio maarufu, lakini kuifahamu ni kazi yenu. Mtatumia videos kuangalia mechi zao, lazima mujue wanachezaje. Huwezi kucheza na timu kama mnaenda kulogana, kila mtu anatumia tunguli lake. Hii ni kwamba kila mmoja atapata nafasi ya kumjua mwenzake, quality, details muhimu za football, kuangalia wanasema game context analysis. Lazima uangalie maudhui ya hiyo timu ikoje. Hiyo ni sehemu ya benchi la ufundi, na sasa hivi wanao wataalamu wa uchambuzi wa hayo mambo. Kwa hiyo kwamba haijulikani, hapana, ile timu sio maarufu, ila kuijua wataijua tu. Ukishamjua unayepambana naye, ni wajibu wako kumjua sifa zake, yukoje. Bahati nzuri Young Africans wanayo faida, kocha wao Romain ameshawahi kufundisha Angola, anajua pengine akapata details za hiyo timu huko. Kwa hiyo Yanga wanacheza na timu ambayo kocha wao anaijua, ashawahi kufundisha Angola. Kwa hiyo hicho ndio kitu tunachokitazama kutoka kwao.
Kwa kuna asilimia za kutoboa hapo.
Sio kutoboa tu, itawapa nafasi kuwajua vema wapinzani wao. Kutoboa ni kitu kingine, kutoboa ni results oriented ambayo itatokana na performance ya timu kiwanjani.
Ubora wa Simba huu utaamua mechi kuwa nzuri. Salama.
Simba kikosi chao ni kama ng'ombe kumnunua mnadani, lazima umlishe. Lazima umlishe. Wachezaji wao wengi ni wale ambao wanatoka timu nyingine hawana nafasi. Kwa hiyo tutawatathmini wakiwa Simba pale ambapo tutaona wana display na Simba. Ndicho ambacho nakisubiri tukione, lakini sina shaka kwa sababu aina ya usajili waliofanya ni demand ya coach, na coach Fadlu Davids kapewa majukumu. Kwa hiyo tusubiri tuone pia. Unajua sasa hivi hizi timu ni kusubiri kuona. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Atasema timu hii bora sana kuliko nyingine, ataanza kutudanganya hapa. Football tunataka great display baada ya timu kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri kuona timu zao zitakapokuwa viwanjani zinacheza, ndio tunaweza tukatathmini mchezaji huyu anachezaje kwenye timu. Kwa sababu mchezaji mwingine anaweza display pale bora, lakini akaja kwenye timu akawa hayuko coordinated na watu wengine. Kwa hiyo tusubiri kuona hizi timu zitakwenda kuchezaje. Hilo ndio eneo ambalo mimi nasubiri. Sababu ziko pre-seasons, zitarejea hapa, tutaziona kwenye siku zao zile, tutaona ligi ikianza, tutaona watacheza hawa kwenye ngao ya jamii. Ndio wakati sasa wa kutathmini ipi imekula imelamba dume. Lakini sasa hivi kutumiwa klipu mitandaoni, unaweza usione ukaona mambo yako sawa sawa, lakini mambo yakawa magumu vile vile. Kwa hivyo ni wakati wa kusubiri timu kuona. Lakini kiukweli mimi ninachoshukuru kwao, wamesajili kwa mahitaji. Maeneo waliosajili ndio tulikuwa tunakosoa. Sasa kuona usahihi wake ni kuona walioingia wako sahihi kuliko ni kusubiri kuona.
Sasa vipi na katika upande wa hizi timu zingine mbili, Black Stars na Singida Black Stars pamoja na Azam?
Nadhani na wao tunahitaji kusubiri kuwaona wanafanya nini. Ni kweli zimepangwa na timu ambazo tunadhani tunaweza kufanya makubwa zaidi, kwa sababu wanatoka kwenye taifa ambalo ligi yetu imechangamka sana. Sasa na wao tusubiri kuona. Tunasubiri kuona kwao kwa sababu moja tu. Singida wana kocha mzoefu sana. Wakati huo Azam wana kocha mzoefu Florence Ibenge, anajua soka la Afrika, kocha mkubwa Afrika. Kwa na wao tunataka tuone Ibenge kapeleka nini Azam, Miguel kapeleka nini Singida Black Stars. Ila wanatupa matumaini kwa sababu ya aina ya mabenchi ya ufundi waliokuwa nao na uzoefu wao makoch kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana nikasema timu zetu nyingi ni tusubiri kuona. Ni biskuti kwenye box. Huwezi kusema tamu au baya kwa sababu hujaionja. Tusubiri kuona. Mimi nadhani tukiona itatupa wepesi kujua hizi timu zitatupa mambo gani mazuri.
Ni yupi ambaye ametengeneza timu yake vizuri?
Ametengeneza timu vizuri. Simba, Yanga sasa hivi kuambizana huyu si ukoje ni kuzungumza details ndogo ndogo. Tuwaone wakiwa bora kama timu. Si unasikiaga hapa na unaona mchezaji anaweza kawa bora kule akija huku ovyo, anaweza kawa ovyo huku akaenda kule bora. Kwa hiyo timu zote mpaka tuzione kwenye msimu. Sasa hivi watatambiana tutambo za nyinyi mashabiki na nini. Nataka nizione mie, nione zinavyo display.
Sasa.
Ndio nitasema hapa kuna nini. Sawa sawa, iko hivyo.
Sasa kwa kumalizia sasa coach, tumgusie basi Mzize kidogo kuhusiana na performance yake jinsi unavyoiona Mzize.
Na Mzize ni mchezaji anayeshaurika.
Anashaurika.
Juzi nilitoka kusema Mzize hakucheza kama striker wakati kwenye mechi ya timu ya taifa. Jana nimeona karudi kwenye ushauri. Sasa mchezaji anayeshaurika ni mchezaji anayebadilika. Jana alicheza kama striker wakati, kakaa kwenye eneo kwa usahihi, kapata nafasi sahihi na kazitumia, lakini kafunga magoli mengine tunasema ndio mafungaji wa striker. Yako mapungufu ambayo nadhani pia atakuwa kuyatumia. Uwezo wake wa kurange, kuwa na shabaha na goli ni kitu anachotakiwa, kuna kuwa mtulivu zaidi. Lakini mshambuliaji anayeshaurika, juzi nilisema hapa kwamba mbona amecheza kama sio striker wakati, alikuwa anahangaika sana, anazunguka zunguka kama pia.
Ndio.
Matokeo yake alikuwa hawezi kutengeneza shape ya ulinzi nzuri. Ndio kitu ambacho nimekiona kwa display ya Mzize, na tumeona fomu yake ilivyokuwa bora, na ndio maana tunaona ni mchezaji ambaye anatakiwa na timu kubwa, na tunaona kuna ofa nyingi mezani zinatoka kila upande kwa sababu ya hii quality yake na muda aliokuwa nao sawa. Lakini moja kitu ambacho mimi sikukifurahisha kwenye mechi yetu jana ni Abdulrazak Hamza na Shehani wanacheza kama wanatafuta gorori.
Wanacheza.
Kama wanatafuta gorori. Unajua football unapokuwa na kiungo mkabaji ni mtu ambaye tunasema atawale dimba. Kutawala dimba ni kwenye maeneo mawili tu. Upigaji pasi sahihi zitaweza kupunguza pressure kwenye timu, lakini kuitengenezea timu shape nzuri ya kujilinda, kwa sababu defensive midfield deep six kazi yake ya kwanza ni kutengeneza shape ya ulinzi na shape ya timu kushambulia. Inapokuwa timu ina mpira anatengeneza shape ya timu kushambulia. Inapokuwa timu haina mpira anatengeneza shape ya timu kujilinda. Sasa ukimtazama Abdulrazak Hamza alikuwa anacheza kama anatafuta gololi. Timu ikiwa haina mpira off the ball, Stars wote tunacheza taratibu. Kwa nini? Ni kuanzia shape kwenye deep six, mtu ambaye anatengeneza umbo la ulinzi la timu, kwa sababu yeye ndio anatakiwa aanze kuonesha namna gani timu inajiunda. Lakini tukaona kaja Shehani vile vile wanacheza kama wanatafuta gololi. Hawawezi kuifanya timu kwa sababu kutafuta gololi taratibu taratibu, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Lakini ndio mabaya wanafanya timu yetu inashambuliwa kwa wepesi. Timu yetu bora sana tukiwa na mpira, lakini kwa inakuwa hovyo, haiwezi kuorganize defense kwa haina mpira. Sasa unapokuwa na kiungo mkabaji anacheza kama anatafuta gololi, imetupa wakati mgumu, na ndio maana ukaona zile dakika alizokuwepo timu ilikuwa wazi mno. Na nilisema mara kadhaa, namba 6 sio tu kuweza kupiga pasi, na sio pasi za namna gani unatengeneza kujilinda kwa umbo gani, kwa sababu wakati mwingine kujilinda sio kukabana na watu kugongana.
Ila.
Kujilinda ni kutengeneza shape nzuri, unaifanyia marshalling defense. Midfielders wako unawatengenezea umbo zuri. Hata ukiwa unapandisha timu, unapandisha timu kwa umbo zuri ambalo hata mkiwa mmekuwa mmefanywa fumbles, mmepoteza mpira, basi haraka mnarudi kwenye umbo sahihi. Sasa ukiwa unacheza kama unatafuta gololi, maana yake mambo yenu yote mnakuwa taratibu. Aliingia nani mpaka baadaye akasogea juu, angalau walivyobadilika kidogo kumrudisha Mudathir chini, ndio timu ikarudi kwenye umbo zuri. Lakini bado panahitajika maboresho na mechi zenye kasi, pace kubwa. Abdulrazak Hamza umuoni anacheza kama anatafuta gololi, yani taratibu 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 taratibu.
Ni taratibu.
Imetupa wakati mgumu sana. Tumepata ushindi, lakini ndio eneo ambalo limetupa wakati mgumu. Yeah.
Kwa tunaweza kuanza sasa kumalizia sasa, unamuona wapi ale Simba pale? Ni mtindo wake ndio huu utaendelea ama au ndo wafanye nini Simba kubadilisha
Kuhusu nini sasa?
huu mtindo wake huo? Anacheza kama gololi.
Mimi nadhani huku alicheza namba 6 jana. Ndio maana nikasema alicheza taratibu sana. Kwa hivyo matarajio kufanyike mabadiliko ya namna ambavyo atakuwa bora zaidi, kwa sababu alicheza nafasi ambayo si yake. Kwa hivyo hatuwezi kuhoji sana sisi. Hatuwezi kuhoji sana.
Sasa lakini ukiangalia pia tumeshaingia robo finali. Kwa jinsi performance ya wachezaji tunavyoiona, unafikiri tunaweza tukafika mbali?
Timu yetu iko vizuri. Kinachohitajika ni kupunguza makosa. Moja ya kitu ambacho Stars kinatupa tabu, hatuwezi chezi kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Stars haichezi kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Unaweza usinielewe, mbona tunafunga magoli? Hapana. Kucheza kwa usahihi kwenye nafasi ni pamoja na nafasi mnazotengeneza mzitumie kwa usahihi sana. Lakini pia msiruhusu makosa sana ambayo wapinzani wakiwa makini wanawaadhibu. Ukiangalia tunaruhusu makosa mengi ya wapinzani ambao udhaifu wao tu ndio unatufanya tuonekane bora. Sasa lazima tucheze kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Hili ni eneo ambalo makoch walifanyia kazi. Tukiangalia tunaruhusu sana, wanasema final third entry kwa opponent wetu. Wenzetu wanakuja sana kwenye sanduku letu. Na wanakuja ni kwa sababu wanakosa hiyo grit display, wanakosa hiyo attacking variations ambazo zinaweza zikatupa madhara. Sasa kuwaruhusu watu kukushambulia kwa wepesi inakurahisishia kuweza kufungwa kwa wepesi. Ndio maana nikasema waboreshe kucheza kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira ili timu ikae kwa usawa.
Kwa nyuma kwa mbele.
Tukiwa na mpira na bila mpira, tucheze kwa usahihi kwenye nafasi kwa mpira na bila mpira. Sisi tukiwa hatuna mpira tunachelewa kunyang'anya mpira. Tukiwa na mpira tunaifanya tunashambulia haraka. Lakini hata mashambulizi yetu wakati mwingine usahihi wake unakuwa mdogo. Sasa kuna mechi unacheza na watu ambao combative, experience kubwa, pace kubwa ya game, nafasi huwezi kuzipata kwa wepesi, lakini hata kama ukizipata basi uzitumie kwa usahihi. Kama huwezi kuzitumia kwa usahihi inaweza kutupa wakati mgumu. Hicho ndio kitu ambacho nakiona pia kwa Stars waweze kukirekebisha na tuweka ubora huu.
Lakini ukiangalia pia kwa upande wa fainali mwisho wa siku unaweza tukakutana hata na Kenya hapo au na Morocco. Sasa unafikiri kwa timu hizo mbili hakutakuwa na ugumu wote basi?
Sio timu mbili, tuko kwenye mashindano, tuko tayari kucheza na timu yoyote. Nadhani ni utulivu na nidhamu. Timu yoyote ya mpira inafungwa kwa makosa yake. Stars itashinda kwa ubora wake na itafungwa kwa makosa yake. Tunachozungumza hapa, tupunguze makosa, anaweza kutufanya tuharibu mechi na tuboreshe ubora wetu ili tuweze kushinda mechi. Kwa timu yoyote tunako tayari kucheza nayo, tutaishinda kwa makosa yake, tutashinda kwa ubora wetu, na tutafungwa kwa makosa yetu, tutashindwa kushinda kwa udhaifu wetu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinategemeana kwenye football.
Bora. Basi coach MKALABOKO, tumeongea parefu bwana. Mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.